Mataifa mawili kutoka kanda mbili tofauti, kwa upande wa Mamelodi Sundowns yenye asili ya Afrika Kusini katika ule ukanda wa SADC na ambayo ni sita barani Afrika katika kanda za kisoka, na mashabiki wote ni wahuni wachezo wa mpira wa miguu. Just imagine, angalia uwanja wa Loftus Versfeld kama ambavyo umependeza. Bafana Bafana ni miongoni mwa majina ya utani wa miamba hii ya njano, Cabo Yellow kutoka Pretoria, timu ya Makonyenye hii, uwanja unapendeza James.
Ni Pretoria, mji wenye heshima yake, mji wenye sifa ya mji mkuu, kama ilivyokuwa Bloemfontein Celtic ambao ni mji mkuu kimahakama, kama ilivyokuwa Cape Town ambao ni mji mkuu kimamlaka ya bunge, lakini Pretoria ni mji mkuu kwa maana ya kwamba makazi ya kiutawala. Hapa ndipo ambapo inapatikana mahakama kuu, ambapo rais wa Afrika Kusini anapatikana kwenye mji huu. Sasa Westfield ndio uwanja wa Mamelodi Sundowns kwa usiku wa leo, wengi wao ni Yanga.
Hakika tayari wakati huu miamba bila shaka imeshaingia uwanjani kwa ajili ya mchezo mkubwa kama huu. Mara mwisho ilitokea katika uwanja huu pia Sundowns ni 2021, ambapo walipoteza mabao 3-2, mabao yote mawili kwa upande wa Young Africans yalifungwa na Kiki Moshi, wakati huu miamba ikiwa inaingia uwanjani. Hakika ni defensive match, ni defensive match, multi-goal match katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. CECAFA inayosikika kutoka katika uwanja huu wa Loftus Versfeld. Miamba inapiga uwanjani wakati huu. Nini ambacho kinakwenda kutokea? Nini ambacho kinakwenda kutokea kwenye dakika zote 90 za mchezo? Itafahamika hapa, mechi isiyo ya kinyonge. CAF wanaitambua kama SADC Derby, ni dabi ya SADC kidiplomasia, lakini katika football ni dabi ambayo tofauti kabisa na COSAFA.
Wananchi wajukuu wa Nyerere, hii ni Cabo Yellow Masandawana, wajukuu wa Nelson Mandela wanakutana hapa, kilichokutanisha ni mchezo wa mpira wa miguu. Na hapa Pretoria, umbali wa kilomita 65 kutokea Johannesburg, mji mkuu wa kibiashara hapa Afrika ya Kusini, ndipo mchezo huu unaenda kupigwa na hiki ni kikosi cha kocha Rulani Mokwena. Mabadiliko ya watu wawili, Weusi anakosekana kutokana na majeruhi, lakini wamerejea Themba Zwane Mshishi nahodha ambaye alikosekana kwenye mchezo uliopita. Kumbuka mchezo wa Dar es Salaam nyumbani, nahodha alikuwa ni Teboho Mokoena, lakini leo ni Themba Zwane, Ribeiro kama kawa, Thembinkosi Lorch, Peter Shalulile, Aubrey Modiba, Khuliso Mudau, Ronwen Williams akiwepo kwenye kikosi, Steven Lunga pamoja na Neo Kekana wapo hapa Mamelodi Sundowns kutafuta nafasi yao ya kufuzu wakiwa na mfumo wa 3-4-3, ile Chameleon style na sio shoeshine style kama ambavyo walikuwa wanasema zamani, lakini Rulani Mokwena anasema style yake ni shoeshine na sio ni chameleon na sio shoeshine piano, ndicho ambacho tofauti yake pia.
Mwamuzi wa kati ni Dahane Beida kutoka Mauritania, Seydou Tiama kutoka Burkina Faso wageni wao, na Togo ni Jonathan Tobin kutoka Togo. Wote wako uwanjani hapa wakihakikisha kila kitu kinakwenda vizuri katika mchezo huu. Kwa nini mchezo huu ni mkubwa? Kwa sababu inakutanisha miamba miwili yenye hadhi ya juu kwa sasa katika mpira wa barani Afrika, hususan katika misimu miwili hii ya kufanya vizuri. Kwa upande wa Mamelodi Sundowns, wao ni mabingwa wa African Football League. Kwa upande wa Young Africans ni wana fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu jana wa 2022 2023. Nahodha Kuhakikisha wanawasaidia vizuri waamuzi ambao wako katika pitch.
Hii lineup ya Young Africans kutoka kwa nchi ya Angel Gamondi, Argentina huyu ambaye umri wa miaka 60, ameanza na kikosi chake chenye mabadiliko ya mtu mmoja kwenye eneo ambalo anacheza kijana Clement Mzize. Ameamua kwenda na Joseph Mwili na ndivyo atakavyoonekana wawili kama washambuliaji, ikiwa wanasomeka kama 4-4-2, lakini ukitazama mara nyingi alikuwa anasimama na mshambuliaji mmoja na walinzi wanakuwa watano, viungo wanasimama idadi kubwa pale juu. Hawana mabadiliko makubwa sana wananchi. Bakari Oro Mwamnyeto moja kwa moja na Allan Gabriel kwenye eneo la kati, lakini Dickson Job akikabia upande wa kulia na upande wa kushoto akikaba Mtambala Jonas Lomalisa.
Ni angalau sekunde kadhaa za ukimya. Ikumbuke kwamba taifa la Afrika Kusini katika kabumbu limepoteza mchezaji wa kikosi cha Kaizer Chiefs ama Posti Luka Thomas, mlinzi wa kati ambaye kauli yake haipitiki ilikuwa ni kijana tangu Young Africans.
Huyu ni Gamondi akiwa dhidi ya waajiri wake wa zamani na Argentina, Afrika ya Kusini. Kumbuka ameshawahi kuwafundisha Mamelodi Sundowns ya Cape na Ivan Toney, ambapo wawili ndio walikuwa kwenye mkataba 2006, lakini baadaye alienda Plateau Stars na wakati anafundisha Orlando Pirates alikuwa ni kocha wa timu ya vijana. Sasa hivi wanakutana tena wakiwa maeneo tofauti tofauti ya mafanikio. Sasa uwanja
Dakika 10 za kocha mwamuzi katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa Afrika mkondo wa pili, Mamelodi Sundowns wako nyumbani Masandawana dhidi ya wananchi Young Africans. Hakika hii ni mechi tamu mno, ni mechi bora kabisa hii, na Young Africans kwa kumbukumbu ya wakati misimu mitatu iliyopita alikuja hapa akiwa AS Maniema Union, leo yuko na wananchi.
Mpira ambao ulirejeshwa kwa Kakaua kwenye deep freezer ule, shuti lake likakosa macho na kupaa, inakwenda kwenye faida ya takwimu, lakini haijaweza kuwa na madhara kwa Ronwen Williams.
Mali Mzize akiwa kwenye tisa mambala ni James Samuel.
Sawa.
Kwenye mwenyekiti Mamelodi Sundowns Ronwen Williams jaribu kusogea Ribeiro anakwenda mali, anakwenda kama nini, lakini mwamuzi ambaye ni madhambi amefanyika mbele yake na amepuliza kipenga, yuko pale, ameshafika tayari kituoni.
Alikuwa anaenda ule Maedi dhidi ya Donata Lucas Ribeiro.